Mwakilishi wanawake bungeni wa kaunti ya Nairobi Esther Pasaris amehimiza serikali kuwekeza zaidi kuwasaidia watoto walio na ulemavu ili wapate huduma za msingi kama vile mazoezi ya viungo.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa chumba maalum cha watoto wenye ulemavu katika shule ya msingi ya Muslim jijini Nairobi, Passaris alifichua kwamba mashirika yasiyo ya serikali yanakumbwa na uhaba wa fedha za kuyawezesha kuwapa huduma muhimu watoto hao.
Kuwa watoto hawapati therapy kutoka Farida kwa sababu APDK hawana pesa. Hata hiyo inanifanya nisikie vibaya, na nitaenda nizungumze na rais tuone vile na ministries ambao wako concerned. Wajua saa zingine serikali lazima ifanye na wengine. Hatuwezi kufanya partnerships peke yake kujenga mabarabara na kujenga manyumba. Tunaweza pia kujenga wananchi na kujenga zile familia ambao ziko na shida. Na kusema ukweli, kila mama anataka kuona mtoto wake anakuwa vile anatakikana kukua, anapata ile.